Mtu asiseme mie kila siku sina, na wewe hicho kidogo alichokupa Mungu changia katika jambo la kheri. Mungu anaiona nia yako. Tuko pamoja eh? Fayaskharuna minhum, wanafiki wao wakawa wanawadhalilisha, wanawakejeli, wanawatia aibu. Ay wayuibuna alladhina la yajiduna illa taqatahum, isipokuwa uwezo wao. Fayahzauna, wanawafanyia shere. Minhum. Rawa Tabariyu an Ibni Abbas qal, ndiyo hiyo hadithi, jaa Abdurrahman ibn Auf bi 40 awqiya min dhahabin ila nabii saa sallam, wa jaa rajulun min al-ansar bisa'in min tamrin faqala ba'dhu almunafiqina wallahi ma jaa Abdurrahman bima jaa illa riyaan, isipokuwa kaja kufanya ria. Wa in kana Allahu wa rasuluhu la ghaniyaini wa innahu, na kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ni matajiri wawili. An hadha sai, hawahitaji hichi kipishi kimoja cha nini huyu? Kwa hivyo hakuna mwema. Fanazalati, ndiyo ikashuka aya hiyo, sakhira Allahu minhum, Mungu atawalipa zile kejeli na kuwatia kwao aibu Waislamu, ala sukhuriyatihim, wa huwa min babil mushakala. Neno hili liko katika badii, kaida inaitwa mushakala eh? Mushakala ni neno moja linalofanana herufi zake, muandiko wake, lakini maana inakuwa tofauti, ndio mushakala. Kwa mfano, yadullahi fauka aidihi, yadu mkono, aidi mikono, sawa, lakini ni vitu viwili tofauti. Tafsiri ya yadullahi ni nyingine, fauka aidihim ni nyingine. Tumefahamiana? Inaitwa mushakala, sawa. Allahu yastahzi'u bihim, sawa. Neno yastahzi'u bihim limekuja baada ya kuwazungumza wale makafiri wanawafanyia kejeli na istihzai waumini. Mungu akasema Allahu yastahzi'u bihim, ni neno lile lile, lakini Mungu hafanyi istihzai, bali Mungu analipa istihzai. Tumefahamiana? Ukiangalia hapo chini namba 4, mwenye sherehe, almushakalatu ittifaqul kalimataini lafdhan, ni kuwafikiana maneno mawili kwa matamshi yake, lakini wakhtilafuhuma maanan, yanatofautiana kimaana. Hiyo ndio kaida inaitwa nini? Mushakala. Kaida hiyo unaipata wapi? Katika badii, ilmu lbadii, sawa. Kuna balagha jumla yake inakusanya maani, bayani na badii. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim, wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Ay adhabu mujiun, huwa adhabu al-akhirati almuqim, adhabu ya akhira ndiyo yenye kuumiza, kwa sababu ni adhabu inayodumu na huyo mwenye kuadhibiwa. Adhabu ya duniani alhamdulillah, mwisho wa kukuadhibu mtu utakufa eh? Basi ukishakufa basi huku tena hataki kukatakata vipande, mwache akukatekate vipande, we haupo. Lakini adhabu ya akhira hakuna kufa. Kwa hivyo ni adhabu nzito yenye kutisha kabisa eh? Tayib, aya inaendelea, Mwenyezi Mungu anasema walahum adhabun alim, alafu istaghfir lahum. Mungu anamzungumza mtume wake kuhusu wanafiki. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum Hii imekuja kwa amri, lakini ina maana ya habari. Habari maana yake ni maelezo. Hivi ni vitu vya katika fani, eh? Amri imekuja kwa maana ya habari. Amri ile istaghfir lahum, watakie msamaha wanafiki, anaambiwa Bwana Mtume, au la tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha. In tastaghfir lahum, hata kama utawatakia msamaha 70 marra, mara 70 ukawaombea msamaha kwa Allah, hata kwa nafasi yako Nabii Muhammad, falan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehe. Sasa tumesema imekuja amri kwa maana ya habari, amrun wa maanahu lkhabar, ay sawaun ya Muhammad istaghfarta lahum lihaulai lmunafiqina am lam tastaghfir lahum falan yaghfira Allahu lahum, Mungu hao hawasamehi, na ametumia lan, sawa eh? Hayuko tayari kuwasamehe. Tunapozungumza kwa mfano, amri imekuja ikawa na maana ya habari, na kule katika hadithi ambayo wakati mwingine tunakosea kutafsiri kwa kukosa wenye lugha yao wametuwekea kaida, sie tunaziona kaida hazina maana. Ukimwambia mtu hapa kinahau iko hivyo, unaona anaanza kuleta nahau zake tena. Huwezi kutafsiri kitu bila ya nahau, huwezi kutafsiri kitu bila ya sarfa. Utatafsiri vipi? Kwa mfano hadithi ya Bwana Mtume anatuambia tunkahul mar'atu li arba'i khisalin, mwanamke anaolewa kwa moja ya sifa nne. Hii ni habari, hakusema oweni mwanamke akiwa na moja kati ya sifa nne, ni vitu viwili tofauti. Tunkahul mar'atu, anaolewa huyo muoaji huyo huwa anatizama moja ya sifa nne, akazitaja zile sifa. Sifa ya mwisho akasema walidini. Hapa Bwana Mtume akaondoka katika habari akenda katika insha kwa maana ya amri, akasema fadhfar bidhati din. Hapa ndipo anapokuamrisha Mtume uowe mke gani. Watu huko huchagua mtoto wa rais, anajua mipango yake itakuwa mepesi. Umefahamu bwana? Itakuwa na mipango mepesi, anajipenyeza penyeza kwa mtoto wa rais mpaka akiona kaingia, basi mtoto anapeleka mwenyewe taarifa, sio anakwenda kuposa yeye. Unaenda kwa rais ukaanze wapi kuposa? Mshafahamu, kitoto kinakwenda mwenyewe kwa baba, manake kama yule mtoto wa Nabii Shuaibu kwa Musa, eh? Fa inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Ulimjuaje mama? Mzee akajua mama kashakolea huyu. Ushafahamu. Sasa kuna wengine wanakwenda kuoa kutaka unafuu na kwenda kuoa nyumba kubwa. Maana ukioa kwa tajiri angalau gari la kuchungia kati ya majani na kuchunga ng'ombe atakupa. Hakubali tena mtoto wake awe unauza madaga pompo pompo, ushafahamu? Lakini Mtume anakwambia hao wote. Wengine wanaoa kwa umaarufu, huyu ni mtu maarufu hapa Unguja, nitakuwa na ndugu wengi, nitapata misaada. Lakini Mtume anakwambia fadhfar bidhati dini, wewe ukitaka kuoa huyu ndo wa kumuoa. Tarubati ya daka, wanasema wanawazuoni, kuna jumla, usipomuoa mwenye dini utakula hasara tu. Hata akikupenda vipi, akimkuta mwenye gari zuri zaidi huko, kama hana dini atapigwa kitabu tu, na wenzetu rahisi kusoma. Umefahamu? Si umeolea Mwanza kwa mfano, umempanganyia lile begi la kwenda kuwapelekea wazee ili, ushafahamu eh? Kubwa kabisa, umetia katika keri kupeleka pwani, mazawadi kila kitu, alafu milioni 2 hizo utampelekea baba na mama. Basi akiingia katika meli akimkuta mtu akamkatia chungwa tu, karibu dada, asante. Basi chungwa linaweza likawa lina thamani hilo kuliko ule mbegi ulionunua wewe.
Ushafahamu? Badala ya kwenda kule temino Ubungo, watu wakashukia kwanza posta. Ndio ilivyo, ndio maana wakakatazwa wasitembee peke yao, eti mtume anajua. Sahi. In tastaghfir lahum sab'ina, kama utawatakia msamaha wanafiki mara 70 mara, falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu anasema hayuko tayari kuwasamehe wanafiki, eh? Mara 70 watakie msamaha. Dhalika, kutokusamehewa huko, biannahum kafaru billahi wa rasuli, kwa sababu wanafiki wamekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ay adamul maghfirati lahum bisababi kufurihim billahi wa rasuli, kufran shania, ukafiri wa jeuri kabisa. Haithu adhharu liman, pale ambapo wamedhihirisha kuwa wao ni waumini, wa abtanul kufra, wakauficha ukafiri. Mungu hayuko tayari. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mungu hawapi hidaya watu wahuni kama hawa, hawashiki mkono kuwapeleka katika hidaya maadamu wameikataa kwa makusudi. Ai la yuwaffiqu liliman alkharijina an taatihi, hawawafikishi wakaifuata iman wale waliotoka katika taa yake. Wala yahdihim ila sabili saada, hawaongozi Mwenyezi Mungu katika njia itakayowapa heshima duniani na akhera. Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo kuhusu wanafiki hao. Hapa kuna sababu nuzuli ya aya hii. Ukirudi katika sababu nuzuli namba B, an Ibni Umar qal, anasema lamma tuwfiya Abdullahi ibn Ubay, alipokufa Abdullahi ibn Ubay, huyu ndio rais wa wanafiki, kiongozi wa wanafiki. Alipokufa bwana mkubwa huyo, jaa ibnuhu, alikuja mwanawe ila rasulillah. Huyu mwanawe alikuwa muumini nzuri sana, akaja kwa bwana mtume sallama, fasaalahu, akamuomba bwana mtume kijana huyo, an yuutiyahu qamisahu, mtume atoe kanzu yake, atoe kanzu yake, alafu yakfina biha, huyu mtoto akamtie katika kanzu hiyo baba yake, yakfina fihi abahu faatahu. Mtume kwa kutokumvunja akampa sahaba wake kanzu yake, ili baba yake ikawe ndio nini, sanda yake. Haya, kwa nini? Kwa sababu watu walijua nguo ya bwana mtume ina siri. Umefahamu? Ehe, ndio maana wakataka nguo yake. Ya Rasulallahi, naomba nguo yako iwe sanda ya baba yangu. Mtume kwa sababu huyu ni sahaba wake hakutaka kumvunja, akampa. Tumefahamiana hapo eh? Sahihi. Thumma saalahu, baada ya kukoshwa na shughuli zote kukamilika, mtoto akamtaka bwana mtume an yusallia alaihi, asimame kumswalia baba yake, asimame kumswalia baba yake. Fakama Rasulullahi sallallahu liyusallia alaihi, mtume akasimama ili kumswalia Ubay ibni Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Faqama Umar, Umar alikuwa mtu wa msimamo, akasimama. Faqala ya Rasulallah, a'la aduwi llahi tusalli, unamswalia huyu adui wa Mwenyezi Mungu? Faqala, Mtume akamwambia Umar, akhir anni ya Umar, kaa mbali na mimi, sogea sogea Umar, usiingie kati. Akhir anni ya Umar, inni, mimi ninamswalia huyu, mimi nimetoa sanda kwa huyu, kwa nini ninafanya hivyo? Khuyirtu, mimi nimekhiarishwa, eh? Nimekhiarishwa. Kakhiarishwa wapi?
Hapo alipoambiwa na Mwenyezi Mungu istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Hapa nimepewa khiari, ukitaka watakie msamaha, usipowatakia msamaha, lakini Mungu hawasamehi. Kwa hivyo Mungu kanipa khiari, sijakatazwa kuwatakia msamaha mimi wanafiki. Anazungumza hivyo Bwana Mtume kumjibu Omar, eh? Usikimbilie kupaniki tu, ngoje kwanza ufahamu. Anaambiwa Bwana Omar, eh? Fakhtartu, mimi nikachagua, kwa kuwa ruhusa hii ipo, nikachagua kumtakia msamaha huyu bwana. Sawa. Faqila li, nimeambiwa istaghfir lahum, watakie msamaha. Alaya. Mtume akaendelea kusema walau a'lamu, lau ningelikuwa najua, anni, kwamba mimi, lau zidtu ala sab'ina ghufira lahu lazidtu, ningelikuwa najua kwamba ningeliongeza kumtakia msamaha zaidi ya mara 70, kama utafikisha 100, kama utafikisha 1000, basi ningelifanya hivyo ili asamehewe. Shafahamu eh? Huyo ndiyo Mtume rahmatun lilalamina, huyo ndiyo rehma kwa viumbe wote. Anasema hivyo, lau ningelijua mwenzetu kashafika katika hali mbaya huyu, na anakokwenda ndiyo moto wa Jahannam abadal abadi. Lau ningelikuwa ninajua kama kuna dua ya kumuombea akaweza kusamehewa, mimi ningelifanya hivyo. Omar, usiwe mkali tu, anaambiwa Omar, eh? Allahu akbar. Sayyidina Omar akakaa pembeni akimwacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma salla alayhi, kisha Mtume akamswalia. Wa masha maahu, akatembea pamoja na jeneza la bwana yule. Wakama ala qabrihi, akasimama pembekezoni mwa kaburi la yule bwana. Kule kuhudhuria kaburini tu kuna sifa zake, eh? Kahudhuria Bwana Mtume, sawa, anaangaliwa pale Bwana Mtume. Fama kana illa yasiran, hapa kupita muda tena isipokuwa muda mchache. Hata anzala Allah, Mungu akateremsha aya, anamsapoti Umar, anamwambia wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Baada ya kumswalia mara hii huyu, usije ukasimama tena kumswalia mtu mwingine atakayekufa ambaye unajua ana sifa ya unafiki. Sawa? Anasema hivyo, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfira Allahu lahum dhalika biannahum kafaru billah, sababu yake ni kwamba wamemkufuru Allah wa rasulihi, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mtu asipotaka hidaya basi Mungu hampi kwa lazima. Baada ya maelezo haya, aya zinaendelea kuwahusu wanafiki. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillahi wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil harri qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Bila shaka aya hii itakuwa vema zaidi tuje kuondokea katika darasa la kesho kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuje kuona hata wale maswahaba waliokuwa hawakutoka kwa sababu ya uvivu, nini kiliwafika baada ya kutokuongozana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi, Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi, Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riyai. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama Wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu dua ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.